Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Morocco, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu ni mchezo wa hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba tayari wametanguliza mguu mmoja ndani kuingia hatua ya nusu fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba waliweza kucheza mchezo wa kwanza katika dimba la Mkapa na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na mshambuliaji machachari Jean Othbaleke, ambapo kwa upande mwingine Simba kwa sasa yuko nchini Morocco, kwa sasa anahitaji kupata ushindi ama kutoa sare ya aina yoyote ile ili aweze kufuzu hatua ya nusu fainali ya michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kwa upande mwingine tumeweza kukishuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kiliweza kuondoka kutoka nchini Tanzania na kuelekea nchini Morocco, na tayari kikosi hiko kimeweza kuwasili salama salmini kikiwa na wachezaji wake wote, benchi la ufundi sambamba na viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba kwa sasa wameshaanza maandalizi kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa marejeano na klabu ya soka ya Wydad Casablanca huko nchini Morocco. Habari njema ni kwamba kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kuwapiga mkwara mzito Wydad kuhusiana na kitendo cha mashabiki wao kuto kushangilia vizuri ushangiliaji wao, basi CAF wameweza kuwakataza na kuambia kwamba watakapokutana na klabu ya soka ya Simba basi mashabiki wao wasiwe na fujo, washabikie kistaarabu, kwa sababu mpira ni kitu ambacho kinawaunganisha watu. Sasa kwa nini mashabiki wao wanashangilia ovyo? Kwa hiyo kwa upande mwingine, licha ya tiketi zote kukamilika, yani tayari Wydad wameshauza tiketi zote, basi Wydad wameweza kupigwa mkwara mzito. Mashabiki wao watakapoingia uwanjani basi hawaruhusiwi kufanya fujo ya aina yoyote. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Wydad Athletic Club, basi kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kuipangua ratiba ya mchezo huu, ambapo ifahamike mchezo huu hapo awali klabu ya soka ya Wydad Casablanca walikuwa wamepanga kuucheza majira ya saa 4 usiku kwa saa za nchini Morocco, ambapo Tanzania itakuwa ni saa 6 usiku. Sasa kupitia shirikisho hili limeweza kuugomea muda wa mchezo huo, kwa sababu ukiangalia CAF kwa sasa ndio wanaohusika kupanga ratiba ya mechi. Sasa mechi hii itakwenda kuchezwa siku ya Ijumaa, yani siku ya Ijumaa itakuwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 4 2023, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za nchini Morocco, lakini nchini Tanzania ni saa 3 usiku. Kwa hiyo ratiba ya mchezo imeweza kurudishwa nyuma na sasa itakuwa ni saa 1 usiku kule Morocco, lakini ni saa 3 usiku kwa saa za nchini Tanzania. Kwa hiyo Simba Sports Club watakwenda kuanza kutetea nafasi yao ya kuweza kusonga mbele zaidi katika michuano hii ambayo malengo yao wameweza kujiwekea Simba kwa msimu ni kuhakikisha kwamba wanatoboa mpaka nusu fainali, ikiwezekana kabisa kufika fainali. Kwa hiyo sasa hapo kinachosubiriwa ni mnyama Simba muda ufike na yeye kuweza kumuondosha bingwa mtetezi kama walivyoiondosha Zamalek mwaka 2002. Kwa hiyo kwa sasa kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba inafanya mazoezi huko na kujitrain ikijiandaa na mchezo huu ambao utachezwa Ijumaa majira ya saa 3 usiku kwa sasa nchini Tanzania, lakini ni saa 1 usiku kule Morocco.